Breez Online TV, the world comes to you.
Wapendwa katika Kristo, tunapoadhimisha liturujia ya Dominika hii ya 26 katika mwaka huu wa Kanisa, neno la Mungu linatutafakarisha juu ya safari yetu ya imani kuelekea wokovu ambao Mungu ametutayarishia kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Katika safari hii ya wokovu, mambo yetu wakati mwingine yanafanana na haya yaliyoongelewa katika masomo haya matakatifu. Wanayoambiwa wana wa Israeli, ndugu zangu, tunaambiwa na sisi. Tunaambiwa na sisi kwa sababu mara nyingine katika maisha yetu tunakuwa na ugeugeu. Leo tunamkubali Mwenyezi Mungu, tunafuata kanuni zake, tunafuata amri zake, tunafuata ibada, lakini wakati mwingine katika matendo tunatenda kinyume, na ndio hayo yanakuja kutupata mabaya, hasa mabaya ya kiroho. Bwana wetu Yesu Kristo katika kusisitiza hilo anatoa mfano wa wana wawili hawa aliowasimulia katika Injili. Mtoto wa kwanza anamwambia baba yake aliyemtaka aende katika shamba la mizabibu kwamba ndiyo nitakwenda, lakini haendi. Na wa pili hatujui alikuwa amepatwa na nini, anamwambia baba yake siendi, lakini baadaye anajipiga moyo konde, anakwenda. Bwana wetu Yesu Kristo anauliza, ni nani kati ya hao aliyeyatenda mapenzi ya baba yake? Kwa busara ya kawaida kila mmoja wetu angejibu kama walivyojibu kwamba ni yule wa pili ambaye hata kama alisema haendi, lakini baadaye alijirudi akaenda. Maisha yetu ya Ukristo yamejaa kuanguka na kuinuka. Katika ubatizo tuliahidi kumkataa shetani na mambo yake yote na fahari zake zote na mitego yake yote, na tulijieleza kwamba tunamwabudu na kumwamini Mungu mmoja na Bwana wetu Yesu Kristu Mwokozi. Tunaamini na tunasadiki katika Kanisa Katoliki na mafundisho yake, lakini mara nyingine tunatenda kinyume. Tunatenda kinyume kama hawa wana wa Israeli, tunatenda kinyume kama huyu mwana wa pili. Neema ya Mungu daima inatutafuta ili tuweze kutambua utakatifu wa Mungu, tuweze kutambua nia njema ya Mungu ya kutupeleka katika wokovu. Tunachotakiwa kufanya ni kujitafakari, ni kutafakari matendo yetu na matokeo yake. Ugeugeu tunaozungumzia unajitokeza katika maisha licha ya kuahidi katika ubatizo, lakini tunaona katika utendaji wetu baadhi ya waamini wanabaki ni Wakristo wa majina tu, wanabaki ni Wakristo wa kuhudhuria misa na ibada mbalimbali za kanisa tu. Kunapotakiwa kazi ya ziada katika Ukristo wao, wanakuwa ni watu wa kunung'unika, ni watu wa kulaumu, ni watu wa kuweka visingizio. Na kwa namna hiyo utendaji wetu unakuwa ni wa mashaka na unakuwa ni wa kuchechemea. Katika jumuiya zetu ndogo ndogo, ushiriki wa baadhi ya waamini ni mdogo sana, ni hafifu. Hawashiriki katika yale matendo ya jumuiya, na jumuiya zetu ndo kielelezo cha uhai wa kanisa katika mahali tunapoishi. Haya yote yanatudhihirisha kama huyu mtoto wa pili.
ambaye anamwambia baba yake haendi. Yanatudhihirisha kwamba tunajipendelea nafsi zetu, kile ambacho Mtakatifu Paulo ameonya dhidi yake katika somo la pili. Tunatanguliza masilahi yetu, tunatanguliza udhaifu wetu dhidi ya neema ya Mungu, na kwa hivyo utendaji wetu katika kanisa hauonekani mara moja, na kwa vile kanisa ni sisi wenyewe, kanisa linaonekana limelala. Katika utendaji wetu wakati mwingine tunamkana Mwenyezi Mungu kwa kuwa vigeugeu kwa ahadi tunazozifanya hata katika mambo ya kawaida. Mara ngapi tunasikia watu wanalalamika kwamba kiwanja kimoja kimeuzwa kwa wateja wawili tofauti. Mtu anaeleza hiki ni kiwanja changu na ana hati, anatangaza kupitia madalali, anakiuza kwa mmoja, lakini baadaye anaposikia kuna mwingine angekipata kwa bei ya juu zaidi, anajifanya hajakiuza na anamuuzia wa pili. Hawa wawili wanakutana kwenye saiti moja, wanagombana, kesi zimejaa mahakamani. Kiwanja kimoja kinauzwa kwa watu wawili tofauti. Lakini pia yako matukio mengine ambayo hayako mahakamani, lakini yako katika mahakama za dhamiri zetu. Katika masuala ya uchumba kwa mfano, mtu mwingine anajinadi kwa wachumba zaidi ya mmoja, anampa huyu ahadi, anampa huyu ahadi, na huyu anakubaliana naye, na anaanza kuwapima kwa vigezo, wakati mwingine si vya kiroho, si vya maadili, lakini vya kipato, vya ukubwa wa mfuko. Na baada ya kujiridhisha kwamba fulani ana mfuko mkubwa kuliko mwingine, hawa wengine anawafungia simu, anabloko namba zao. Haya yanayozungumzwa katika maandiko matakatifu yanatupata katika maisha yetu ya kawaida. Tuangalie namna tunavyouza bidhaa zetu, wale ambao tuna maduka, tuna vioski, tuna meza sokoni. Kwa kitu kile kile kinaweza kununuliwa kwa bei tofauti na wateja kwa kuangalia namna wanavyotokeza mbele ya meza hiyo. Kitu hicho hicho kwa huyu kinauzwa 5,000 na kitu hicho hicho kwa huyu kinauzwa kwa 15,000. Alimradi mtu ameonekana anaambiwa bei na haongezi ama kuomba apunguziwe. Haya yote ndugu zangu yanagusa hali yetu ya Ukristo. Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia msiwe watu wa ndimi mbili. Kauli yenu iwe ni moja, ndiyo ndiyo, hapana hapana. Na hatupati hasara tunapotenda kiadilifu, hatupati hasara tunapotenda kiaminifu. Tunakuwa sawasawa na yeye ambaye kwa sababu alipenda kutuokoa alijishusha, akachukua hadhi ya mwanadamu, akachukua aibu ya kibinadamu, akachukua dhambi ya kibinadamu ili aweze kumuinua mwanadamu na kumuweka katika hali ya kimungu. Na sisi tukitaka kuwa wafuasi wa kweli wa Yesu Kristo, ndiyo yetu iwe ni ndiyo ya kweli, leo, kesho na daima. Tusimfuate Mungu kwa misimu, tusimfuate Mungu kadiri ya mazingira, bali tumfuate Mungu kwa unyofu wa moyo, na hivyo wokovu ambao Kristo ametuandalia utakuwa wa kwetu. Nisimalize tafakari hii bila kuzungumzia tukio hili ambalo linatuhusu katika parokia yetu. Leo ni siku ya WAWATA, akina mama wa Katoliki ambao wamejitambulisha rasmi kuingia katika utume huu wa wanawake wa Katoliki Tanzania. Na kujitambulisha rasmi maana yake nini? Kwamba licha ya ubatizo, licha ya kuwa Wakatoliki, lakini wamejipambanua kwamba wao ni kikundi kilichomo katika utume maalum kwa kuwa na kitambulisho rasmi.
Naona walivyovaa kitenge kinachowatambulisha. Na kwa parokia ya Bukoba wameshapiga hatua nyingine mbele, wamesema tutakuwa na kitambulisho maalum cha ziada. Naona wengine wamevivaa shingoni, wengine nafikiri wameweka huko kwenye pochi, watavivaa baadaye. Kitambulisho cha mwana WAWATA parokia ya Bukoba. Hawa wamejipambanua na kujitambulisha rasmi katika utume huu dhidi ya akina mama ambao pia ni wana WAWATA lakini wasiojitambulisha na kujipambanua rasmi. Kimsingi kila mwanamama mbatizwa katika kanisa Katoliki ni mwana WAWATA. Nilifikiri na hapo mngepiga makofi. Kila mwanamke mbatizwa katika kanisa Katoliki aliye na umri wa zaidi ya miaka 14 ni mwana WAWATA. Na kwa sababu hiyo kanisa hili lingekuwa limejaa vitenge vya namna hii, lingejaa vitambulisho vya namna hii, kwa sababu akina mama wote mliomo humu, labda kama umekuja tu unapita kututembelea siku ya leo, wote mliomo humu ni wana WAWATA. Tofauti ni kwamba hamjipambanui wala kujitambulisha rasmi kama hawa. Basi kwa neno hili ninawaalika kuanzia hii wiki tunayoanza, njoo ujitambulishe rasmi na wewe ujipambanue kama mwanamama uliyemo katika utume wa wanawake wa Katoliki Tanzania, parokia ya Bukoba. Tunawapongeza akina mama hawa kwa namna ambavyo wanajihusisha katika utume wa kanisa. WAWATA wako chini ya halmashauri ya walei katika kanisa, lakini wana utume unaowahusu kama wao. Wote ni mashahidi katika parokia yetu jinsi ambavyo wanashiriki katika kampeni mbalimbali za uinjilishaji, kuanzia ngazi ya familia, jumuiya ndogo ndogo, kwenye vigango vyetu, katika parokia yetu na hata katika jimbo. Kazi yao WAWATA inaonekana ni kazi iliyotukuka, tunawapongeza sana. Na kazi miongoni mwa kazi wanazozifanya ni hizi za kushiriki mafundisho ya watoto wadogo. Ni akina mama wengi zaidi kuliko akina baba ama rika jingine wanaojihusisha na malezi ya watoto wadogo bila kujali wanatoka katika familia gani. Lakini pia wanashiriki katika kuchochea na kufadhili miito mitakatifu. Kuna msemo maalum katika jimbo letu la Bukoba, kunyonyesha. WAWATA wamefanya kampeni hii kwa zaidi ya miaka 15 sasa, na tumeona matunda yao mwaka huu walipopadilishwa mapadre watano ambao ndio wa kwanza kunyonyeshwa katika mpango huu. Na kwa sababu ya kazi yao nzuri toka parokia hii ya Bukoba, tumekuwa na watu wanaotambulika ngazi ya jimbo na ngazi ya kitaifa. Mwenyekiti wa WAWATA katika jimbo Katoliki la Bukoba anatoka parokia ya Bukoba. Mweka hazina wa WAWATA katika jimbo Katoliki la Bukoba anatoka parokia ya Bukoba. Kana kwamba hiyo haitoshi, makamu mwenyekiti wa WAWATA taifa anatoka parokia ya Bukoba. Ni wazi hatuingii katika utume huu kutafuta vyeo, lakini hawa wanachaguliwa kutokana na utendaji wa kikundi kizima.
Na hivyo wanadhaminiwa majukumu makubwa yawe ya kijimbo au kitaifa, kwa sababu huko wanakotoka, yaani parokia ya Bukoba, WAWATA inaonekana ina mizizi isiyo ya kufifia wala kunyauka kesho au kesho kutwa. Kwa hivyo tunawapongeza na tunawatakia sherehe njema siku ya leo. Inaitwa WAWATA na Paroko. Pamoja na utume wao katika kanisa, wiki hii tumeshuhudia kuzinduliwa kwa kitu kingine kinachohusiana na utume wa mwanamke katika kazi ya wokovu na katika kanisa, Kapu la Mama. Kapu la Mama ambalo ni kampeni ya kuchangia utume wa chombo cha habari cha kanisa Radio Maria na wabia wake katika taifa letu. Na kazi ya Radio Maria sasa hivi kila mmoja wetu ni shahidi kwamba ni kazi iliyotukuka. Mafundisho tunayoyapata kupitia radio hiyo ambayo mbia wake ni Radio Mbiu Sauti ya Faraja ya Jimbo Katoliki la Bukoba, ni mafundisho ambayo labda tusingeyasikia ama tusingeyapata kama tusingekuwa na nyenzo hizi za vyombo vya habari. Sasa hivi mnaona mitambo hii imesimama hapa. Tukio letu hili linarushwa mbashara katika mtandao wa kijamii unaoitwa Facebook, na kwa namna hiyo tunainjilisha taifa zima, tunainjilisha ulimwengu mzima unaofuatilia matangazo hayo kupitia njia hiyo. Lakini usione vyaelea vyafanya nini? Vyaundwa. Ili viweze kuelea vinahitaji kuundwa. Ili uinjilishaji huu, mafundisho haya, matangazo haya tunayoyapata kupitia vyombo hivi vya habari vya kanisa viweze kufanya kazi, lazima tuviwezeshe kadiri ya sheria ya TCRA, mamlaka yenye dhamana na matangazo ya namna hii. Kukaa hewani hata kwa dakika moja ni gharama ambayo hata mimi sijui ni kiasi gani, lakini ni kubwa. Na ukitaka kuipima ukubwa wake, angalia wewe unapokaa hewani kwenye mtandao, kwenye simu, unatozwa ngapi? Sasa ujaribu kuzigawa hizo, kama ungekuwa ni chombo cha habari kama redio, kama runinga, kama mtandao huu wa Facebook, bila shaka ni gharama. Lakini kitu chochote chenye thamani kina gharama. Tulivyotokeza hapa kanisani, tumevaa vizuri, ni gharama. Tunaonekana vizuri usoni, vichwani na miguuni, ni gharama. Kwa hivyo tukitaka chombo cha habari cha kanisa kiendelee kuinjilisha kwa njia hiyo, tusibanie mifuko yetu. Bahati nzuri hakuna kiwango, unatoa kadiri ya uwezo wako. Kwa hivyo kampeni ya Kapu la Mama ambayo mwaka jana katika jimbo la Bukoba sisi tulikuwa namba moja, parokia ya Bukoba tulikuwa wa kwanza na tukapewa tuzo ya cheti na kombe. Mariathon ya mwezi wa 5 tumechukua namba moja, mlishuhudia tukipokea tuzo hiyo pale kwenye hija ya msalaba. Hatutaki kurudi nyuma katika Kapu la Mama mwaka huu. Tunawaomba kila mmoja wetu awe mjumbe wa habari hiyo njema kwa kuchukua bahasha ambazo tutaanza kuzisambaza wiki hii tunapoanza mwezi wa Rozari, halafu na kuweka chochote na kuzirejesha baadaye kadiri ya kamati yetu ya mavarantia wa Radio Maria tutawaeleza utaratibu mwingine unaofuata ili tumfikie kila mmoja atoe mchango wake katika kampeni hii ya Kapu la Mama, Nyota ya Matumaini. Neno la Mungu limetudhihirishia kwamba Mungu ni mwenye haki katika hukumu zake na anawahukumu watu wote na sisi tukiwemo kufuatana na matendo yetu. Basi tujiweke katika nafasi ambayo Mungu atatuhukumu katika hukumu inayotustahilisha kuurithi ufalme wa mbinguni na kushiriki katika wokovu ambao Kristo ametuletea, tukitumia nyenzo hizi zote: ubatizo, sala, maombezi, ushiriki wetu katika ibada za Bikira Maria. Tumsifu Yesu Kristo.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.